Oh Yesu.
Hana baba.
Waebrania 7:3 anasema hana baba, hana mama,
Nipe habari. Hana baba na hana mama, hana wazazi,
hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake
hana mwanzo wa siku zake
wala mwisho wa uhai wake,
wala mwisho wa uhai wake.
bali amefananishwa na mwana wa Mungu.
Bali huyo ambaye hana baba na hana mama, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake, ni kwamba amefananishwa na mwana wa Mungu.
Huyu adumu kuhani milele.
Na huyo ambaye amefananishwa na mwana wa Mungu atabaki kuhani hata milele. Teremka.
Anaendelea kusema,
Hapo ndipo tuliachia hiyo Jumapili. Endelea hapo chini.
basi angalieni jinsi mtu huyu alivyokuwa mkuu.
Basi angalieni huyo aliyefananishwa na mwana wa Mungu jinsi alivyokuwa mkuu.
Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara.
Hata Mariamu hajazaliwa mwenye kumuita mama ama mwenye kusemwa kwamba ni mwanaye hajazaliwa. Wakati wa Ibrahimu na Sara, maandiko inasema ya kwamba huyo ambaye amefananishwa na mwana wa Mungu ni kwamba alitembea kwa Ibrahimu na Ibrahimu akaweza kumpa sehemu yake ya fungu la 10. Haleluya.
Amina.
Anasemaje hapo chini?
Anasema na katika wana wa Lawi nao
Ndio. Bwana Yesu atukuzwe. Ngoja.
Amina.
Lazima kwanza ujue mpangilio wa nyakati. Ibrahimu alikuwa wakati gani? Na Musa alitumwa kwa Israeli wakati gani? Na Maria alizaliwa wakati gani? Haleluya.
Amina.
Usipoelewa hizo nyakati utachanganya. Ukifikiria kwamba huyu aliyefananishwa na mwana wa Mungu alikuja baada ya Maria kumzaa. Hapana. Ni hata kabla Musa hajatembelewa na Mungu jangwani akaokoa wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Kuja nikwambie. Tuko pamoja?
Sawa. La kwema kabisa.
Nipe Isaya 9:6.
Ndi. Wacha tuende Isaya.
Nitafutie mahali unaweza hangi hiyo kitu.
Asante Yesu.
Hata kama ni hapa. Anywhere. Haleluya.
Haleluya.
Nipe Isaya 9:6.
Ngoja niende hapo.
Nikupatie Biblia ndio unaweza fungua haraka. Hii iko na imeorodhesha kando ya kitabu yenyewe unaweza ona. 6. Asante. Asante. Nitakuonyesha kitu.
Isaya 9 oh 6.
6 9 6. Maandiko ya Ibrania ilituambia hana baba hana mwana.
Maana kwa
Nataka nione manabii walisemaje. Anasemaje?
anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu kunaye mtoto ambaye atazaliwa ama amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanaume.
na tumepewa mtoto mwanaume. Hii ni kabla hata Maria hajaonekana duniani. Ni Isaya anatoa unabii.
Ndiyo, anasema tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
Anasemaje? Ndiyo, tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme kwa mabegani mwake,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
na jina lake kwanza ni mshauri wa ajabu.
Mungu mwenye nguvu.
Yuko kwa ajili ya kushauri watu wake wasije wakapotoka.
Ndiyo, amina.
Haleluya. Namba 2.
Anasema
Ndiyo.
Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba.
Tena huyo ambaye atakayezaliwa huyo mwana anaitwa Mungu mwenye nguvu. Alafu nini?
Anasema Baba wa milele,
Nipe habari. Na ni baba wa milele na ni mfalme wa amani.
Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani.
Haleluya.
Ndiyo,
Huyo ambaye alizaliwa akafananishwa na mwana wa Mungu, bado Isaya ndio anampa hayo majina huyo mwana.
ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Na ukiingia katika 35 kuanzia mstari wa 4, hiyo Isaya mtu wa Mungu, twende kazi.
Isaya tutoka pale 30 na
Nipe habari. Na 5 mstari wa 4 hadi 8.
anasema
Aha. Nataka ufunguke akili kidogo, ujue mahali nataka kuteremkia. Nataka kuona huyo ambaye atakayezaliwa Maandiko inamwakilisha kuwa ni nani? Isaya 35 verse 4. Shuka mpaka 8.
Anasema,
Ndio.
waambieni walio na moyo wa hofu,
Waambieni hao ambao hawajapata ufahamu, hawaelewi, hawajapata kuelewa, waambie walio na moyo wa hofu, kwanza jipeni moyo nyinyi ambao mmetayarishwa na Bwana, na msiogope.
jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kizazi,
Tazama, Mungu wenu atakuja na kizazi.
na malipo ya Mungu
Haleluya! Na malipo ya Mungu atakuja kuokoa ninyi.
atakuja kuokoa nyinyi.
Ngoja, maandiko anasema na kwamba kuna mtoto ambaye amezaliwa na anaitwa Mshauri na Mfalme wa Amani, na huyo ambaye anasemwa ndio Isaya anaendelea kusema hapo mbele ya kwamba Mungu wenu wakati wake ukifika atakuja.
Amina.
Nani? Nani atakayekuja?
Mungu wenu
Mungu wenu.
wangu.
Your own God, the creator himself is coming. Haleluya. Ni unabii unatolewa ya kwamba aliyewaumba kweli anakuja, na anakuja ili afanye kitu fulani.
Amina.
Nipe habari,
Anaendelea kusema mstari wa 5.
twende kazi.
Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa
Wakati huo akikuja huyo Mungu wenu, macho ya vipofu kina Bartimayo atafunguliwa.
na masikio ya viziwi yatafumbuliwa.
Haleluya. Yesu akaulizwa na mitume wake, ni nini alifanya akazaliwa kama haoni? Akasema ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wakati wake ulipofika Mungu kushuka, alikuja na information ya kwamba Bartimayo alizaliwa kama huoni, lakini wakati wako uone. Akachukua matope akampaka, ishara ya kazi yake ya kwamba nimekuja watu wangu waone. Na wakati Mungu aliteremka, watu hawakuelewa kwamba ni Mungu ameshuka, waliona mtu.
Ndiyo.
Mpaka leo wanga tunaabudu vitu hatujui. Tuna separate Mungu na Yesu. Tunaambiwa kwamba Yesu ni second party katika uungu. Yaani Yesu ni kiwango cha pili cha Mungu Baba. Lakini hapana, maandiko isemi hivyo ya kwamba wakati Mungu itakapofika kukomboa watu wake, yeye mwenyewe atajileta, na akijileta atakuja kufungua watu wake macho.
Ndiyo.
Bartimayo akafunguliwa macho. Nipe habari.
Anaendelea kusema mstari tuko pale wa 6.
Anasemaje? Ndio.
Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu,
Hapo ndipo wale ambao ni crippled, watu ambao ni walemavu, wakati wa Yesu alipokuja walisimama na wakatembea wakiwa huru. Wale ambao walikuwa wanaona kweli walifunguliwa, wakaenda kama wanaona. Na wale wengine kina nani?
na ulimi wake aliye bubu utaimba,
Ati nini?
na ulimi wake aliye bubu utaimba.
Alafu nini ingine?
Maana katika nyika maji yatabubujika, na vijito jangwani, na mchanga ung'ao mfano wa maji itakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji katika makao ya mbweha.
Ndio. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hizi sections zikiwa tatu zinazungumzia mtu mmoja. Waebrania 7 inasema hana baba na hana mama, lakini amefananishwa tu na mwana wa Mungu.
Na
Isaya imesema sura ya 9 ya kwamba mtoto amezaliwa kwetu, na yule mtoto ni yule aliyefananishwa na mwana wa Mungu. Maandiko yanasema katika Isaya kwamba na Mungu wenu atashuka na akikuja atakomboa watu wake. Nao Yesu ikafika wakati wa prophecy kutimia, akajileta mwenyewe. Aliposhuka, Yunus ulimwona yule Myahudi wa kawaida, yule Myahudi mwenye alizaliwa na Maria, ukasawa kwamba ni Mungu alishuka, kwa sababu prophecy haukuwa nayo. Haukujua vile Isaya alikuwa amesema mbeleni ya kwamba kuna mtoto atakayezaliwa na ni kwamba ufalme wote utakuwa mabegani mwake. Ukasahau ya kwamba kitu kimoja ni kwamba kuna prophecy inasema Mungu wako anakuja na matatizo ambayo uko nayo ni kwamba itakuondoka. Alipokuja alikuja akafungua watu na vifungo vyao, lakini watu walipomuona wakaona mwana wa Maria na Yosefu. Leo hii mpaka leo hii wakati tunaabudu vitu hatujui. Haleluya. We, Yohana 4:24 inasemaje? Haleluya.
Yohana Anasema iko hapo, Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
4:24. Nipe habari. Aha. Mungu ni roho. Haleluya.
Amina.
Mungu ni roho, na kawaida ya roho hawezi akaweza kuonekana. Unajua like sasa tuko hapa na tuko na roho na hatumuoni, lakini tuko na yeye. Hivyo ndivyo Mungu alikuanga, vile alikuanga from the beginning. Alikuanga roho because nature Mungu ni roho. Nature Mungu ni roho, ndugu. Na uwezi, hakuna siku hata moja, nilisema hakuna siku hata moja unaweza ukamata roho uweze kuitandika mtini, hakuna. Utashika wapi? Sasa unishikie roho moja tuko naye hapa. Unishikie, umlete hapa madhabahuni tumuone sura yake. Haleluya. Na kwa ajili ni jambo, Mungu alikaa mahali akaona ya kwamba Adamu amekosea na mke wake amekosea na wanadamu wameharibika, katika Genesis sura ya 6 ya kwamba watu kweli wameharibika. Na wakati aliona watu wameharibika, akaona ya kwamba inabidi niendee watu wangu niweze kuwakomboa. Na ndio maana kitabu cha Isaya inasema ya kwamba na Mungu wenu anakuja katika prophecy. Mungu ako ninafaa niendee watu wangu na nitajipeleka mimi mwenyewe. Wakati Mungu alipiga hiyo mahesabu, aliteremka. Kwa nini aliteremka? Kwa sababu wakati wa zamani, hizi nyakati hizi ni za Musa. Hizi nyakati za Musa, Mungu alijulikana kwa majina mengi. Na baadhi ya majina unapata kwamba ukisoma hii chati vizuri, imeandikwa Jehovah and his redemptive names. Majina yake ukombozi in short. Yaani inamaanisha kwamba wakati walitambua Mungu kama muumba wao, walimuita Jehova Elohim. Wakati walijua kwamba yeye ndiye Mungu mtawala, walimuita Adonai. Wakati Musa aliona kwamba hakuna mwingine wa kuinuliwa isipokuwa Mungu peke yake, walimuita Jehova Elohim na majina mengine mengi sana. Haleluya. Wakamuita majina mengi. Wakajua kwamba wakati ambapo tumepungukiwa, tuko na Jehova Jireh ambaye anatukabidhi vitu vyetu. Wakati tunakosea, wakajua kwamba kuna Mungu mwingine. Wakati ambao unataka kutakasika, tuko na Tsidkenu Jehova wetu ambaye anafaa tutakase sisi. Wakati ule ambapo alikosewa na Waisraeli, Musa alikuja na kazi za Mungu. Haya majina yote yanaachilia kazi alizofanya Mungu wakati ule, wakati wa prophecy, kabla ya Yesu kuja. Haleluya. Haya majina yote ni kwamba Mungu aliwapa watu wake. Unasikia kwamba mambo yamekuwa mazito, unakimbia, unachukua maandiko, unaambia Mungu, mimi nimefika mwisho Jehova, nasikia kwamba nimefika mwisho. Haleluya, haleluya. Unasikia kwamba hapana magonjwa amenizidi mimi, unakimbia kwa Jehova Rafa. Rafa anakuponya bure tu. Kienda kwa huu mstari utakupatia hiyo jina katika kitabu cha Exodus 15. Unapata kwamba Mungu alitembea na nguvu zake na watu wake. Wakati wamezidiwa na magonjwa, wanainamia Mungu akimuita Rafa, anashuka na anawaponya. Musa anasema, asante Jehova Rafa, tumekuona. Kwa sababu Mungu aliambia Musa nini? Ya kwamba utakuwa Mungu kwa wana wa Israeli na Haruni atakuwa nabii wako. Kwa hili jambo Musa alipeana majina ya Mungu kulingana na vile Mungu mwenyewe anajitokeza kwake na kumwambia kwamba mimi ndio Jehova Jireh ambaye ninawakabidhi hii nchi yote katika jangwa. Haleluya! Wakati ilipofika wa wana wa Israeli kusikia kwamba wamechafuka sana, wanahitaji utakaso, walimuita Jehova. Wakati ilipofika wakaona ya kwamba kweli hii safari imekuwa na changamoto nyingi, lakini tunashukuru Mungu, huu mbali tumefika ni nguvu zake. Walimuita Ebeneza. Haleluya! Walimuita Jehova Ebeneza. Ikafika mahali huu utukufu wa manabii ukapita, Yesu akazaliwa. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe. Wangapi tuko pamoja? Kwa sababu kuna shida wakati ile ambapo uta separate God Na spirit na mwana, unakosea. Hakuna Mungu mara tatu. Tuko na Mungu mmoja. Hata maandiko inasema ya kwamba mimi ni Mungu na hakuna mwingine kando yangu. Wewe niambie, kama maandiko yenyewe nakuambia hakuna mwingine kando yangu, unatengenezaje Mungu mwingine wa kusaidia Mungu mkubwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho unafaa ukielewe vizuri. Haleluya. Ikafika wakati Yesu anazaliwa. Wakati alipozaliwa, Yesu amezaliwa kama mtoto. Na alizaliwa kwa njia gani? Mtu wa Mungu, nipatie Luka. Nitafutie Mary akitembelewa na Mungu na Roho wa Mungu.
Luka ngapi?
Luka sura ya kwanza, kutembelewa kwa Maria kwa pale.
Niko hapo.
Umefika pale?
Ndio.
Sijui teremko huko chini around 35 kama imefika huko sijui. Hebu angalia tu.
Luka 1:35 nimefika pale.
Acha tusaidiane kuangalia. Inasemaje?
Malaika akajibu akamwambia.
Aha, hapo sasa.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu akasema,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
ngoja, nataka uweze kuelewa mimba ya Maria ilikuwa aje na alizaa kitu gani?
Ndio.
Haleluya. Ndio Papecho, ndio nilikwambia kilichozaliwa na Maria haikuwa mtu.
Amina.
Nilikwambia hivyo. Ngoja uone chenye Maria alizaa kweli haikuwa mtu. Wacha maandiko yenyewe sasa ieleze Maria alizaa nini.
Haleluya. Sante Yesu.
Nipe habari.
Sante Yesu.
Nipe habari.
Tuka Luka.
Mungu hakutuma Yesu ndani ya Maria azae Mungu mwingine mdogo, hapana. Alizaa nini? Nipe habari captain.
Luka 1:35 anasema, Malaika akajibu akamwambia,
Anzia hapa. Malaika Gabriel alipotembea kwa Maria akimletea habari za mimba, alimwambia
Roho Mtakatifu atakujulia juu yako.
hivi, Roho Mtakatifu, kwa maana tuliambiwa na maandiko ya kwamba Mungu ni roho na watakao mwabudu lazima mwabudu ndani ya kweli na roho. Na kwa sababu nature ya Mungu ni roho, huyo roho alikuja juu ya Maria, na alipokuja juu ya Maria inasemaje?
Anasema,
Ndiyo, na ikiwezekana Biblia ya Kizungu ni tamu.
malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu Maria akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
na nguvu zake aliye juu, huyo ambaye ni Roho, zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu ya hiyo,
Na kwa ajili ya hiyo,
hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
soma maandiko vizuri, huyo atakayezaliwa.
Sikiza wenye nasema.
Utanisomea maandiko ya vitu vyako.
Anasema,
Ndio. Nataka usikilize hii statement vizuri.
malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika, zitakuwa shadow.
Na kwa sababu hiyo,
Na kwa sababu hiyo, huyo atakayezaliwa.
hicho kitakachozaliwa.
Oh, kumbe tuko pamoja.
The Bible says,
Haleluya. Maandiko yanasemaje?
hicho kitakachozaliwa
Hicho kitu si mtu, hicho kitu, hicho chombo kitakachozaliwa
kindu kikaziawa.
chokikisyawa ti usukaasyawa haye hiki kitu chenye shadow ya Mungu ikiingia ndani yako, hicho chenye kitatoka, si mtu, hicho kitakachozaliwa,
Anasema hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
hicho kitakachozaliwa, kitakachotoka ndani ya Maria kitaitwa kitakatifu, lakini kiko na jina mwana wa Mungu. Yaani hakiwezi kiitanishwa na jina ingine isipokuwa Mungu mwenye kuleta hiyo shadow juu ya mama. Haleluya. Juu hiyo mwanamke alichozaa ni kitu, na hicho ambacho kitakachozaliwa kitaitwa, si ataitwa. Kitu haitwi, kinaitwa. Kinaitwa mwana wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Maria alizaa chombo tu cha kubeba Mungu ndani yake, na ndio maana kinaitwa mwana wa Mungu. Haleluya. Ikafika mahali Yesu akasema, Ninayotenda sitendi mimi, ila ni kwa yule aliye ndani yangu aliyenituma. Huyo ambaye alinitengeneza nikatokea ndani ya mwanamke ndiye anayenitumikisha kwa hizi kazi. Wakati alitembea juu ya maji, kilichokuwa ndani yake kilitembea juu ya maji. Haleluya!
Hallelujah.
Wakati ambapo kiliumana, akaweza kupata mpenyo, wakitaka kumpiga mawe, akawapotelea. Hicho kilichokuwa ndani hicho kilimvuta mbele ya macho ya watu, akaenda. Haleluya!
Amen.
Hicho kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa Mungu. Kwa nini? Kuna wakati wana wa Israeli waliambiwa na Musa, ni nani ambaye amekutuma? Maandiko yanasema Musa akaambiwa na Mungu, enda waambie wana wa Israeli ya kwamba mimi nimekutuma kwao. Sasa wewe ukienda huko, enda ukawaambie mimi nimekutuma kwao. Yaani unajua Musa alipotokewa na Mungu, Musa alipatiwa jina complicated na Mungu. Kwa sababu nini? Musa hakuwa anajua Mungu. Alipokuja kwake wakakutana kwa the burning bush, alimwambia enda kwa Farao umwambie achilie watu wangu waende wakanitumikie. Akamuuliza, nikienda kwa Farao nitamwambia ni nani? Kwa sababu watu wote wako na majina. Akamwambia enda umwambie mimi ambaye ndiye mimi nimekutuma. Sasa wewe nikutuma na jina kama hilo utasema aje kwa watu? Atumetuma nani? Mimi ambaye niliye mimi. Anakaanga aje mimi? Sura ya mimi ni gani? Ambaye ni mimi. Anafanananga aje? Lakini ni kweli mimi hana fomu, lakini ilibidi atengeze fomu atakaokuja kukomboa watu wake nayo. Kutoka hicho kipindi, ndio maana Musa alikutana na Mungu na majina mengi namna hii, na ni mengi sana, karibu 40 na kitu. Haleluya! Wanapokutana Mungu baada ya kufanyia wana wa Israeli jambo fulani, Mungu anaambia Musa, ambia wana wa Israeli jina langu ndio hiyo. Anampa jina mpya. Wakiendelea endelea, wanafika mahali Mungu anafanya kazi nyingine kwa wana wa Israeli, anapeana jina lingine mpya. Lakini jina iliyoshuka mara ya kwanza haikuanga na jina lolote. Alimwambia mimi nimemtuma kwao. Bwana Yesu atukuzwe. Ikafika wakati Maria akabeba mimba ya ule roho, ya kwamba hiyo shadow ikashuka ndani ya mwanamke na ile shadow ikapossess form ndani yake. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe. Hii kitu ndio ni tamu. I tell you.
Ndio, asante Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ikakuwaje? Mtu wa Mungu.
Tena tazama,
Tena tazama.
jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake.
Wachana hiyo, usifike hapo. Wachia hapo.
Nimekoma.
Haleluya.
Ndio.
Wakati wa zamani Mungu alinena na watu wake kupitia kwa manabii.
Ndio.
Wakati ilipofika ukombozi akatuma na mwanaye. Nipe habari, mtu wa Mungu.
Ndio.
Nipe habari Waebrania sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza.
Twende Waebrania.
Kwa haraka.
Kwa hapo.
Zamani Mungu alinena akina Musa na akina Isaya.
Waebrania ngapi?
Haleluya.
Amina.
Sura ya kwanza anzia tu hapo kwanza.
Ndio.
Hizo nyakati za zamani, Yeremia walikuwa kazi, kina Isaya walikuwa kazi, Ezekieli walikuwa kazi, watu wengi walikuwa kazi, kina Hosea na kina Amosi na Tito.
Mungu.
Haleluya. Wale walikuwa zamani walipeana habari ya Mungu, lakini Mungu ambaye hawakuwa wanafahamu hata sura yake. Lakini ikafika wakati Mungu akaamua, wacha nitembee nikutane na watu wangu nikawaponye mimi, kama vile Isaya aliposema. Waebrania anasema nini?
Waebrania kwanza mstari wake ni wa kwanza, anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na njia nyingi.
Nipe habari. Wa kwanza teremka. Mungu zamani aliongea na wazee wetu kina Ibrahimu kwa njia nyingi na mifano mingi. Ndio maana Mungu alishuka katika wana wa Israeli akiwa wingu la moto, akiwa kikingi, akiwa kiwiliwili, akiwa hali tofauti ambazo zilitumia kuongoza wana wa Israeli hizo nyakati. Haleluya!
Haleluya.
Alikuwa anaongea na wao, Akiwa katika mifano tofauti. Lakini kuna kitu maandiko inasema, hiyo wakati ilipita ya Mungu kwa express himself in different forms kwa watu wake. Ikafika wakati, huo wakati ulipofika alifanyaje?
Anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana.
Nipe Lakini mwisho wa siku hizi Mungu sasa amejitokeza aongee na sisi macho kwa macho akiwa katika mwana. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasemaje?
Aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
tena kwa yeye aliyofanya ulimwengu,
tena kwa yeye aliyofanya ulimwengu,
yeye kwa kuwa ni mng'ao na utukufu wake na chapa ya nafasi yake,
kwa sababu yeye ni mng'ao na utukufu wa chapa ya nafsi yake.
ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake.
Mtu wa Mungu, nipatie Biblia ya Kiingereza hiyo verse peke yake, nikuonyeshe kitu. Kwanza Kiingereza utaelewa hiyo lugha vile inamaanisha completely. Kuna maana iko ndani ya mstari wa 3. Haleluya.
Amina.
Nitaka nikuonyeshe kitu ndio ujue Mungu alikuwa wapi na ako wapi na ni nani. Haleluya. Hili tukae maisha ya kuabudu, tukae maisha ya kuabudu.
Hallelujah.
Tukiita jina tunajua tunaita jina gani. Sometimes you confuse ourselves because kuna kitu moja Yesu alisema, chochote utakachofanya kwa jina langu Baba yangu atakupa. Haleluya.
Amina.
Akaambia mitume, henda henda ukalihubiri neno mkiwabatiza kwa jina langu. Haleluya.
Amina.
Anasemaje?
Hebrews 3 verse Hebrews 1:3 anasema, who being the brightness of his glory
Hebrews 1:3 inasemaje? Ndiyo. Who being in brightness of his glory and the express image of his person, express image of his person.
and the express of his person and of of his person.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ndipo ambapo siri iko. Siri iko katika hiyo express image ya Mungu.
Ndio.
Wakati Mungu alikuwa roho, kuna wakati Mungu alisema na tuumbe mwanadamu kwa sura yetu. Alipoumba mwanadamu kwa sura yake, maandiko yanasema kwamba, kwa sababu hii mistari ndio shetani anatumia kuconfuse watu. Ati Mungu alisema tuumbe mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, alafu anasema alikuwa anaongea na nani?
Mungu Bwana, Mungu Roho na Mganga.
Hivyo ndivyo shetani aliweka kwa akili za watu. Lakini ukweli maandiko isemi hivyo, inaongea kitu tofauti.
Alikuwa na maana.
Haleluya.
Hallelujah.
Ati maandiko yanasema Mungu akasema, Genesis chapter hiyo, chapter verse 27 inasema Mungu akasema na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu na tumweke. Hapana, ngoja. Mungu unauliza swali, alikuwa anaongea na nani? Si hata unauliza hiyo swali sasa. Si hata unauliza hiyo swali. Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu, hakuna Trinity kwa Biblia. Hakuna. Hakuna utatu kwa Biblia, haipo. Haipo. Mungu akasema ya kwamba kwa wakati ulipofika alimleta mwanae ambaye ni express image yake. Ile image ambayo iliumba mwanadamu ndio ilikuja kwa mfano wako vile wewe uko, ili ichanganyikane na watu. Maandiko yanasema hivi, ngoja nikuonyeshe. Maria alibeba mtoto. Ndio sikuje. Kuja nikuonyeshe kitu.
Okay,
Kuja hapa nikuonyeshe kitu. Kuja, kuja nikuonyeshe kitu. Nikuonyeshe. Toa hii koti. Toa hii koti nikuonyeshe. Ama utoe hii hapa. Sawa, ushatoa. Asante. Kuja, kuja toto. Kuja. Kuja hapa. Kuja hapa. Yesu. Tayari tumea huyu Yesu. Wakati ulipofika, Mungu akaona aendee watu wake. Alikuja akaovershadow mwanamke. Alipomwovershadow akazaa kitu, chombo, akazaa mwili. Ule mwili ukabeba Mungu ndani. Haleluya. Yaani Lakini ndani kuna kitu kingine kinachoendesha huu mwili. Hii ndio maana ya express image ya Mungu, ya kwamba mlichoona mliona mtu, lakini ukweli ni kwamba mliona zile nyama zilitengenezwa na Maria. Kwa sababu gani? Roho ana damu na ana mifupa, lazima atoe damu akakomboa watu wake. Kwa hili jambo Mungu anasema akatengeneza chombo kitakachobeba, kitakachokomboa watu. Ndio maandiko yanasema katika Yohana sura ya kwanza, usome mstari, mtu wa Mungu,
Yohana sura ya kwanza.
inasema ya kwamba Mungu aliupenda sana ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Haleluya!
Amen.
Ng'ombe ingeweza kukomboa mtu, ilibidi atumie chenye ametengeneza. Hiki ndio alikwenda kuchinja. Haleluya! Akishachinja, akishamaliza ile ibada, hicho ambacho ni kitakatifu, maandiko yanasema ya kwamba kikakamatwa na watu, kikapelekwa kwa mti, kanyaga hapa, kikawekwa mti. Hicho kitakatifu kikawekwa kwa mti, ambacho kile kitakatifu baada ya kuwekwa kwa mti kikachinjwa na mwanadamu, kikatoka kwa mti, hicho kitakatifu kikapelekwa kaburini, kikalala pale, akijiwezi, akiwezi pumua, akiwezi tena chochote, kwa sababu tayari mwenye ukitengeneza ameteremka akafanya ibada. Na wale ambao walikuwa wafu zamani, ameenda kuhubiria wale ambao walikuwa wamekufa kutoka zamani, ameenda kwa siku 3 kufanya ibada, na baada ya siku 3 amekuja kile kitakatifu, amekiondoa kaburini na amekiweka uhai tena. Lakini maandiko yanasema ya kwamba sio uhai wa damu vile ilikuwa, kwa sababu damu ilikuwa imeisha juu ya mti, ila uhai alimuweka ilikuwa ni ya roho, na hiyo ndio kukua kila mtu. Asante. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu maandiko inasema uhai wa mwanadamu na mnyama uko ndani ya nyama zake, uko ndani ya damu, lakini hiyo damu ikiondoka mwanadamu hukufa. Lakini maandiko yanasema kuna ufufuo baadaye. Baada ya damu yangu kukauka na ukawa kaburini, kuna ufufuo ambao unakufuatia ambao ni wa kiroho. Haleluya. Ndio. Haya. Ndio. Pale msalabani, Yesu akiwa pale msalabani alilia mara ya kwanza, Eloi Eloi lama sabakthani. Anauliza, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Chenye kinalia ni hichi kilichozaliwa na Maria, kinauliza aliye ndani, umeniachia nani? Kwa sababu nategemea nguvu zako, na sasa umeniacha, umeenda, umeniacha na nani kwenye mti? Hiki ambacho kilizaliwa, hiki ambacho kiliitwa mwana wa Mungu, kinalilia the divine power ndani yake, ndio inaliliwa na hiki chombo kidhaifu ambacho kina ngozi kama ya captain. Ndiye anauliza swali, umeniachia nani hapa juu ya mti? Haleluya. Baadaye ilibidi tu Mungu atoke aende, na alipotoka huyo roho akaingia makaburini na kwenda kuzimu. Maandiko yanasema hakuwa na giza. Kulipokuwa na giza dunia mzima, baada ya 3 hours kukafungukana tena. Yesu akalia tena, hicho kitakatifu kalia tena, kikasema kwamba na imekwisha, maana damu hata imeisha, wamenitoboa damu hamna, wamenigonga kila wakati, yaani nimebleed yangu nimetosha, sina nguvu hata ingine ya ziada. Haleluya! Maandiko inasema kwamba hicho kitakatifu kiliponena maneno mara ya pili, kikakata roho, kikapeana za uhai wa kawaida wa mwanadamu, katoka. Haleluya! Yaani uhai wa kawaida sasa wa ubinadamu wake, wa udaudi wake, wa undevidi wake ukatoka. Haleluya! Maandiko inasema wakati ulitoka, bado Mungu ako kazi, the divine ako kazi kule makaburini, ako kazi baharini, ako kazi milimani, anahubiria manabii wa zamani, wale ambao waliandikanga hizi vitu, Anawahubiria na anawaambia kwamba wokovu umekuja duniani. Waliwatesa sana watu kama akina nani? Sio nipe habari. Haleluya.
Amen.
Watu kama akina Ibrahimu, watu kama akina Isaka, kina Jakobo na wale wengine. Mungu ameenda kuhubiria, anasema nimepeleka injili ya kwamba huko duniani sasa kuna amani, kuna kitu nimeachilia kwa watu, na hao watu wakikifuata ni kwamba wokovu utakuwa ni wao. Wakiacha injili za manabii, wafuate injili ambazo nimezileta juu yao, ni kwamba wokovu utakuwa dunia mzima.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu akashuka na jina tofauti.
Ndio.
Haya majina yote akaondoa, kakuja na jina moja ambayo inaitwa Yesu. Kasema kwa jina langu kila pepo itaondoka, kwa jina langu utaona ukienda mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimesema ufufuo unakuja kwa njia hii. Haleluya.
Amen.
Maandiko inaposema kwamba Yesu akatoa the best of his sacrifice, huyo mwanaye ambaye alimtamani sana, aliyemtengeneza, akamtoa kuwa ibada kwa ajili ya unganisho ya second covenant. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Second covenant ya kwanza ilikuwa ni ya kumwaga damu za ng'ombe na njiwa na vitu vingine. Musa, watu wamekosea, anasema leteni ng'ombe mbili za kiume za miaka 7 tuchinjie Mungu tumtolee dhabihu. Moshi ikienda juu straight anasema haleluya, Mungu amekubali sadaka. Leo hii hatojaribu kuchinja, utafanya kazi bure. Yesu alikufa msalabani amaliza nguvu zote za damu za ng'ombe na njiwa. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema alitengeneza mwili, akavaa mwili, akakuja mfano wa mwanadamu ili akuwe chini ya sheria aweze kumaliza chenye kilimleta. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Tuko pamoja. Siniwachie hapo. Kama nimalizie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna kitu kitamu kama Injili. I tell you. Hakuna kitu safi na tamu kama Injili. Mtu wa Mungu. Roho wa Mungu anasemaje? Hujafika pale?
Gani?
Hujafika? Haleluya. I like this. Aha. Hebu nipatie Timotheo wa kwanza. Acha tujue Mungu ni wangapi. Alafu naongea vitu vyangu. Haleluya. Timotheo wa kwanza, mtu wa Mungu. Nataka nikate hii jambo nimalizane nayo.
Timotheo wa kwanza
Ndio, sura ya pili mstari wa 5.
sura ya 2 mstari wa 5.
Ndio.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5 inasema,
Bikira Maria umejaa neema.
kwa sababu Mungu ni mmoja,
Bikira Maria umejaa neema. Mungu pamoja nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Uzao wa tumbo lako limebarikiwa. Tuombee sisi wakosefu, hivi leo hii tuko hai mpaka hata sio kufa kwetu. Ni uongo. Nipe maandiko nasemaje?
anasema kwa sababu Mungu ni mmoja
Sasa tujue maandiko nasemaje. Kwa sababu Mungu ni mmoja,
na mpatanishi ni mmoja,
na kama kuna yote ambaye anaweza akasimamisha maombi kwa ajili yako ni mmoja bado, ambaye ni Yesu Kristo peke yake.
mwanadamu Kristo Yesu.
Haya, Maria, tuombee leo hii wakati ambapo tuko hai, hata sio kufa kwetu. Umeruka Yesu, umeenda kwa Maria kufanya nini? Ngoja, wacha saa ingine tukuange serious, hata tukiabudu Mungu tukuange serious, kwa sababu umeruka maandiko ya Mungu ya kwamba hakuna mwingine ambaye anaweza akakusimamishia maombi ama akakuunganisha na mbingu ama kuunganisha na Mungu ambaye ni Roho isipokuwa Yesu Kristo. Unakaa hivi unaona kwamba Yesu hakuangi kazi, mama yako ndiye powerful. Mama yako ndiye mwisho wa mawazo. Nikimuita mama yako kwisha, mimi nimekuwa sawa. Haleluya.
Amen.
It is confusion. Itakuwa spiritual confusion and condemnation. Ili watu wa Mungu wachomeke pasipo sababu. Ili watu wa Mungu wafike mahali pa kuchomwa na moto pasipo sababu, kwa ajili ya kunyimwa kweli. Haleluya. Ndio maana sisi walokole hata kama wanatuitanga Protestant, tukitaka kuongea na Mungu tunaenda direct madhabahuni. Wewe na Mungu wako peke yenu uko ngapi? Kwa sababu hiyo Mungu si mwingine ni Yesu.
Kwa hivyo ndio maana maandiko na kudirect ya kwamba hakuna mpatanishi mwingine isipokuwa Yesu peke yake. Kwa hivyo kama mpatanishi ni Yesu kweli, basi inamaanisha enda kwa magoti, ita Yesu direct, Roho Mtakatifu atakupa majibu yako, ambaye ndiye mfano wa Baba kutoka zamani. Yeye ni Roho. Hauhitaji kuweka sanamu hapa na kupiga magoti kwanza ukisi miguu ya sanamu. Haleluya. Unajua kuna wakati nilikisi miguu ya sanamu mara mingi sana. Kamutu kamewekwa pale kwa msalaba. Kaka. Yaani kimutu kimewekwa kama cross, kamewekwa pale. Na unapiga magoti, unainama na haleluya. Yaani unagonga mchongo miguu mbaya sana. Hapo unapiga ile alama ya cross ya. Unamaliza. Alafu unatoka pale. Natoka pale. Haleluya. Natoka pale. Haleluya. Wanajua kama Biblia kuna kitu kama sacrament. Hakuna sacrament kwa Biblia. Hakuna. Nitafutie jina kwa Biblia sacrament. Haleluya. Hakuna. Ni mwili wa Yesu unazungumziwa kwa maandiko, si sacrament. Yaani mnabatiza vitu vya Yesu, mnaviita vile mnataka. Na tena mwili wa Yesu si hiyo kiwango ya vitu vingi hivyo, ni mkate mmoja. Yesu hawezi kuwa na divided body. Body ya Yesu ni moja. Hii kanisa mzima inafaa kule mwili wa Yesu mkate moja. Na kupatia unavunja kidogo unapatia mwenzako, naye anavunja na kupatia, anavunja na kupatia. Hivyo ndivyo maandiko yanaelekeza. Sio kila mtu na mkate wake. Haleluya. Hata kikombe cha divai kinafaa kuwa moja. Ndio. Swali kwa hapo, unashare aje kikombe cha divai? Ni kwa sababu nini? Ya ubinafsi. Uponyaji uko ndani ya hiyo damu. Hakuna contamination kwa damu. Huyu anakunywa kikombe apone matatizo yake. Wewe unakunywa uondoe laana. Wewe unakunywa. Kikombe ni moja. Wewe kunywa laana ziondoe, patia huyu aondoe magonjwa. Patia huyu aondoe kisirani. Patia huyu. Kwani Yesu alikuwa msalabani wangapi? Moja. Na alitobolewa ngapi? Moja. Katobolewa damu ikamwagika. Hata maandiko yenyewe inasema na mkononi mwake kuna kikombe moja, si vikombe. Na mkate moja, si mikate. Mwili wa Yesu ni moja, kikombe damu ni moja, haikutoka kwa watu wawili. Lakini kwa ajili ya kuona kila mtu ni mchafu, ati mate yako iko na sumu, inabidi kila mtu atafute glasi yake. Ati kwa sababu unaweza kunywa na mimi nikunywe, upata kwamba nimepata kifafa. Ni uongo. Wewe kunywa kifafa kutoka, patia huyu akunywe, naye atakuwa na hichi nyingine mtoka. Ati korona gani? Haleluya. Hapo ndipo unaona watu wanaendanga opposite na directions za Mungu. Na wakienda opposite na directions za Mungu, unapata kwamba ibada ya Mungu haijakamilika na haijakuwa vile Mungu alipanga. Haleluya. The Bible says kipatanisho chetu ni kimoja, Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumzia kuhusu ufufuo. Nipatie Wakorintho, nataka kumalizia na Wakorintho, mtu wa Mungu. Nikueleze kuhusu ufufuo wako. Chenye kilifanyika kweli kile chombo kitakatifu.
Asante.
Haleluya.
Asante Yesu.
Chenye kilioko msalabani kilioko pale kwa papasi gani? Wakorintho wa kwanza 15.
Wakorintho wa kwanza 15.
Ndio.
Basi
Anza 44.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 44.
Ndio.
Anasema Roho wa Bwana.
Twende msalabani. Anasema
Upandwa mwili wa asili. Upandwa mwili wa asili.
Kwanza hapo juu. Sasa kwa Kiingereza imeanza vizuri. Hiyo imekatwa. Anza hapo juu basi tu connect na hiyo ya chini.
Upandwa katika aibu. Kuvuliwa katika bahari, upandwa katika udhaifu.
Kwanza hapo mbele juu.
41. Kuna fahari moja ya jua, fahari nyingine ya mwezi.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Tuzungumzie mwili wa mtu akishakufa. Basi anza mahali ulikuwa umeanza 44. Nataka sasa ukisha connect kwa mwili mtu akishakufa, ufufuo wako utakuwaje?
Wakorintho wa kwanza 15:44.
Ndio. Na nne, Yesu amewekwa msalabani na amekufa, amekata roho.
Upandwa mwili wa asili,
Baada ya kukata roho ni kwamba alikufa akiwa na mwili wa asili, mwili wa kawaida wa kibinadamu. Na ndio maana sisi wote ukisikia kwamba kuna ufufuo baada ya kukufa, ujue kwamba ufufuo uko wa Kristo. Na ule ufufuo wa Kristo wakati ambapo utafika akifufua watu wake, ni kwamba tulikufa ndani ya mwili wa asili wa kawaida, alafu inakuwaje?
ufufuliwa mwili wa roho.
Lakini tukifufuliwa, tunafufuliwa mwili wa roho. Hii inamaanisha hivi ya kwamba tunafufuliwa mwili ambao hauwezi ukakufa mara tena mara ya pili.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alafu inakuwaje?
Ikiwa uko mwili wa asili
Ikiwa uko mwili wa asili
na wa roho pia uko,
na pia mwili wa roho uko.
ndivyo ilivyoandikwa.
Kwa maana watu wengi wanauliza, na tukikufa tutafufuka tukiwa aina gani? Tutakuwa tukiwa vitu vya aina gani? Lakini maandiko yanasema kwamba kweli tutakufa tukiwa katika mwili wa asili wa kawaida, ambao unaweza ukaoza, ambao unaweza ukaharibika, lakini kufufuliwa kwetu tutafufuliwa mwili ambao ni wa kiroho. Haleluya.
Amen.
Mwili ambao unaweza ukaingia kwa nyumba ya mtu hata kama hajafungua mlango, na unaweza ukatoka nje wakati ambapo umefunga mlango bado. Hii ndio ilihappen na Yesu wakati walizika mwili wa kawaida kaburini. Alipofufuka, wakati divine aliingia ndani yake kaburini, akamuondoa akiwa bado na mwili kama wa muonekano wa mwanadamu. Kwa maana Mungu alisema sura yangu ninaumba mwanadamu. Kwa hivyo bado Yesu alifufuka akiwa na huo muonekano bado wa mwanadamu, kuonyesha kwamba yeye ndiye chapa kamili cha Mungu, na ni kwamba hiyo ndio sura yake Mungu Baba yetu. Haleluya. Akatoka akiwa mtu, lakini tofauti ilikuwa hii. Wakati alipofufuka, maandiko yanasema ya kwamba alitembelea wanafunzi wake mahali walikuwa kwa nyumba. Hawakuwa wamefungua mlango, akampata ashaingia ndani amesimama. Akawaambia, amani iwe nanyi. Haleluya. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wakageuka wakaona sura kweli tunaijua. Wakashindwa, mtu ulimwacha pale akiwa amezikwa mtu wa kawaida, imekuwaje? Ameingiaje na tujafungua mlango? Hivi ndivyo maandiko yanasema kwamba tutakufa watu ambao tunaweza tukashikwa, lakini tukivuka tunavuka mwili ambao ni wewe, lakini huwezi ukashikwa. Haleluya. Yaani utakuwa mtu ambaye amejaa utofauti katika masuala ya maumbile ya kiroho.
Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimechoka. Haleluya. Nimechoka. Hii topic ni refu na nimechoka. Mtu wa Mungu.
Ndio.
Kweli. Nimetumia masaa yako vizuri, sio?
Ndio.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Nataka nikupatie jina la Bwana na niondoke kwa hii madhabahu. Haleluya. Mtu wa Mungu,
Ndio.
nataka nipeane tu hii jina peke yake ya Mungu. God is good and all the time.
All the time. God is good.
Haleluya.
Hallelujah.
Natamani sana kama hili jambo inaweza fikia masikio ya watu wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Neno la Bwana likae ndani yenu. Hebu nipatie Wakolosai sura ya 3.
Eh?
Wakolosai sura ya 3. Neno la Bwana likae ndani ya watu wake.
16 inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Ndio. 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 Ndio.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo,
Neno la Bwana likae ndani yenu milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu alipomaliza kazi akapeana jina ambayo alikuwa amekabidhiwa na baba yake. Haleluya.
Amina.
Petro wa kwanza, jina ya Yesu ni ya zamani sana.
Petro wa kwanza.
Jina ya Yesu ni ya kitambo sana.
Petro wa kwanza ngapi?
Sura ya kwanza mstari wa 20.
Anasema,
Ndio.
naye amejulikana kweli tangu zamani,
Yesu alijulikana kutoka zamani,
kabla haijawekwa misingi ya dunia,
hata kabla haijaweza kuwekwa misingi ya dunia,
lakini ilifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yetu.
lakini baadaye ile jina tulipewa kwa ajili ya msaada wetu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina ya Yesu ni ya zamani sana, kabla hata dunia haijaumbwa, lakini ilifunuliwa hiyo jina baadaye kwa ajili ya manufaa yetu.
Ndiyo.
Ilikuwa kwa manufaa yetu kwa nini? Yohana 17:6.
Yohana
17:6.
16:7
17:6. 17:6.
anasema, jina lako nimewadhihirisha watu wale walionipa katika ulimwengu.
Ndio. Wakati hilo jina ilifunuliwa nyakati za mwisho, Yesu alisema na Roho, aliambia the divine, aliambia Baba ya kwamba nimeikabidhi ile jina. Anasemaje? Nipe hiyo habari.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Jina yako Mungu nimeikabidhi wale ambao ulinipa hapa katika ulimwengu,
Walikuwa wako,
wale ambao walikuwa wako
ukanipa mimi,
ukanipa mimi,
na neno lako wamelishika.
na neno lako kweli wamelishika.
Amina.
Jina la Yesu ni jina la zamani sana, ikafunuliwa nyakati zile za mwisho kwa manufaa yetu. Kwa ajili ya manufaa yetu, ndio maana Matendo ya Mitume nasema ya kwamba, haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amina.
Namalizia. Ndio maana Matendo ya Mitume nasema
Matendo ya Mitume
katika 2 mstari wa 38,
2:38 anasema,
ndio
Petro akawaambia,
mstari wa sura ya 3 mstari wa 6,
turudi pale Matendo ya Mitume
endapo mbele 3 mstari wa 6,
3:6 anasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupatia.
ndio, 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 sina fedha kweli wala dhahabu sina, lakini kuna kitu moja ambacho niliweza kuachiwa mimi niweze kukitumia,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
ambapo ni ile jina ya Yesu Kristo tuliokabidhiwa.
simama uende.
Akaambia mgonjwa, simama na uende, na mgonjwa akaweza kusimama na akaenda. Ndio maana Mungu anaelekeza watu kwa hilo jina peke yake, na hata hakuna nabii wala mitume mtu mmoja yeyote katika Biblia, maandiko mzima, aliyetumia kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Walitumia kwa jina la Bwana Yesu, kwa sababu jina la Bwana Yesu ni ufahamu ambapo tumekosa, lakini ukweli jina la Yesu ndilo jina la Mungu wetu Baba. Haleluya!
Amen.
Mungu wako leo hii, na nataka uende ufanye uchunguzi vizuri katika maandiko, kwa sababu hapo ndipo changamoto kipo. Ninaweza amua nikudanganye leo hii na udanganyike. Haleluya. Na ukose kujua kama nimekudanganya. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu ukweli ni kwamba hauna mahali penye unaenda kufanya utafiti yenye nimekwambia. Bwana Yesu atukuzwe. Si ni kweli? Lakini nataka nikwambie ukweli na wewe ufanye utafiti. Mungu ambao unamuitaka Mungu jina lake ni gani? Jina lake ni Yesu. Yesu akasema mnaabudu chenye hamjui, sisi tunajua chenye tunaabudu. Akasema nimepeana jina lako kwa watu, na kwa wote ambao watakuita kwa hilo jina watakombolewa. Hili jina ilifichwa kutoka zamani, walikujua kwa majina mengi, lakini wakati ulipofika mara ya mwisho, baada ya manabii kufanya kazi yake, maandiko yanasema ya kwamba basi nimekuja kwa nyakati za mwisho kwa jina lako. Haleluya, Yesu akabidhi watu wake jina lake. Kwa jina la Yesu Kristo akasema atakayetubu na kubatizwa ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya ibada nyingi sana za ajabu. Tumeabudishwa vitu vya aina tofauti. Tulikuwa tumeweka Yesu kando. Hallelujah. The Bible says mbinguni kuna mtu mmoja peke yake ambaye anatawala pale. Hallelujah. Tunatamani kwenda kuvalishwa kofia za kumaliza kazi njema ambayo tulitenda. Una expect nani akakuvalisha hiyo kofia? Ni Mungu Baba ama ni Mungu Mwana ama ni Roho? Unaenda kukutana na nani? Kwa sababu usipojua baba yako utaita hata jirani baba. Haleluya. Ushipata mtoto anaita baba yake baba, na mtu mwingine jamaa akija kwa nyumba anamuita bado baba. Ama mjawaona? Yaani mtoto anaita baba baba, na hata nikienda kwa hiyo nyumba anaita baba. Yaani ajielewa baba yake kabisa ni nani. Kila mtu kwake ni baba, mradi ako na sofa. Mradi ameingia kwa nyumba na mvuto ni baba. It is very risky. Ni riski sana kukuwa na baba ambaye humjui baba yako kabisa ni mgani. Haleluya. Uko na Biblia gani hapo? Na ile Kiingereza. Soma kitabu cha Esdras wa pili. Nitafutie, kuna Biblia ya Kiingereza iko hapo ya Good News. Enda na hapo.
Okay.
Ndio.
Esdras 2:40 what? Umesema 40?
Kuanzia 42.
42 inasema
Nipa hayo maono. Alafu usikilize chenye kitahappen mbinguni wakati ambapo utafufuliwa.
S anasema
Ukifufuliwa mara ya pili utafanyiwa nini na Mungu kama utakaa naye vizuri? Ndio, nipe habari.
Ezra on Mountain Zion.
Ezra akiwa katika mlima wa Zayuni.
I, Ezra,
Mimi Ezra
I saw an enormous crowd on Mountain Zion.
nikaona maono katika mlima wa Zayuni.
Too many people to count.
Watu wengi sana ambao hauwezi ukawahesabu.
They were all singing and praising the Lord.
Wote walikuwa wanaimba na kumwabudu na kumwinua Bwana.
Standing in the middle of this crowd was a very tall young man.
Na aliyekuwa, tumia Kiingereza Mwafrika. Na aliyekuwa ukifunga mapua sitasikia. Anasema na katikati yao alisimama mtu mmoja mrefu sana, na tena ni kijana, a young man.
Standing, alikuwa kijana, taller than any of the others.
Yaani vile Yesu mlimweka msalabani akiwa young, hivyo hivyo mtakutana naye hivyo hivyo. Tena mtu mmoja, maandiko yamesema one tall man, mtu mmoja, si wawili.
Man.
Usiexpect ukuta mwingine mbinguni, hautawahi mpata. It is only Jesus. Na vile alikuwa hivyo hivyo utampata hivyo hivyo. Hazeeki mzee. Alikuwako kabla foundation ya dunia, na leo hii yuko na tutampata, hawezi akazeeka. Haleluya. Now maandiko nasema akapatikana. Nipe huo mstari.
Anasema, he was placing a crown on the head of each person.
Ndio. Na wale ambao walikuwa wanamwabudu alikuwa anawekea taji, kofia kwa kichwa cha kila mmoja. Anawekelea, anawekelea, anawekelea. Tofauti ni hii. Ukweli ni young tu, lakini mrefu kuliko wote. Haleluya.
Amina.
Ni mrefu kuliko wote kwa nini? Unayosema ya kwamba Yesu alikuwa ni jitu? Hapana, sio hivyo. Ya kwamba the divine power yake haiwezi kulinganishwa na mwanadamu. Haleluya. Yaani nguvu alizo nazo haziwezi kulinganishwa na za Eunice. Lazima aonekane mtofauti na wengine. Na si kwa hiyo kima na urefu. Maandiko yameexpress hiyo kitu hivyo, lakini inamaanisha alikuwa more authoritative more than everybody else katika ile kikundi kilikuwa pale.
Alikuwa mwenye nguvu, mwenye kutoa authority na power na kusema na kutenda kila ambacho angetendea watu wake. Alafu nakuaje?
Anasema, I was spellbound by the sight.
Ndio. Na nikafanya nini?
Nikashangazwa sana na urefu wake.
Ndio.
Naona.
Haya, twende kazi, nimefika na mimi.
And I asked the angel,
Na nikauliza malaika mwenye kunionyesha yale maono,
who are these people, sir?
hawa watu ni nani?
He replied,
Hebu fikiria ukiwa pale unangojea kuwekwa taji na kijana, yaani kuwekwa taji na huyo Yesu ambaye umeishi kumtafuta duniani au kumwelewa, lakini kwa bahati nzuri umemwelewa kweli, kumbe wewe ndiye utakayepata kule uko umeningojea. Haleluya!
Amen.
Kumbe sitapata baba mwingine kama si wewe, kumbe sitapata mwingine isipokuwa wewe. Haleluya!
Hallelujah.
Akikuvalisha ile taji, alafu unasemaje?
He replied,
Akasema malaika,
these are people who have taken off their mortal robes and have put immortal ones. They have confessed their faith in God.
hawa ndio watu ambao walivua ule mwili wao wa uzamani wa kawaida na wakaweza kuvaa immortality, wakavaa nguvu na utukufu wa Mungu, waliokamilisha vizuri duniani ndio hawa ambao ninawavalisha.
And now they are being given crowns and palm branches, branches and symbols of their victory.
Na sasa ninawavalisha vyeo vyao na taji zao vichwani. Haleluya.
Amen.
Alafu
Then I asked the angel, who is the younger man who is putting the crown on the arm and giving them the palm?
na nikauliza yule malaika, na huyu jamaa mrefu ambaye ni mchanga tu ni nani?
He is the Son of God.
Akasema malaika, huyo ndiye yule mwana wa Adamu, yule mwana wa Mungu mwenye kujisulubisha.
The angel replied, and all the people confess their faith in him while they lived on the earth.
Sasa duniani alikamilisha kazi na mbinguni amekuja kutegea watu wake, amekutana na wao, sasa anamalizana nao. Kumbuka Isaya ilisema kwamba na Mungu wenu anakuja kuwakomboa. Wakati ambapo unaambiwa maneno ya Yesu, usiweke Mungu kando na Yesu. Haleluya. Siomba tuombe.